Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu azza wa jalla, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah, alafu wakanyooka kuwafikiana na maneno hayo, wakayatendea vitendo vyake. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watapoondoka duniani hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Ulaika, watu watakaoondoka katika hali hiyo, ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Khalidina fiha, wakishaingia peponi hakuna kutoka, wataishi huko milele. Jazaan bima kanu yaamalun, matokeo haya kwao inakuwa ni malipo kutokana na walichokifanya hapa duniani. Wamefanya vyema, kipindi chao cha mtihani wamekitumia vizuri, kazi yao imekubaliwa na malipo yao yamewafaulisha kwenda kile kilicholengwa walichobashiriwa. Aya hizi zinawafikiana na zile za kwanza tulizozisoma mwanzo. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na nafsi moja. Sote sisi tunatokana na Adam na Hawa, lakini tunatofautiana kabila, rangi, lugha, tabia, isipokuwa chanzo chetu ni kimoja, lengo la kuletwa kwetu duniani ni moja, na matokeo tutakwenda kupewa siku moja, pahala pamoja, na jaji mmoja ndiye atakayehukumu kesi zetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi kama waumini hatukupaswa kutengana, kufarakana, kulumbana, kupigana. Allah ametuambia, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni, huu umma wenu nyinyi ni umma mmoja. Aya hii kusema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida haimaanishi ni umma wa Muhammad, kwa sababu siyaki ya aya ilianza kuzungumza habari ya mitume wengi waliopita huko nyuma, ujumbe waliokuja nao, jinsi watu walivyoupokea, wakafarakana makundi mawili, kundi moja likaamini na kundi jingine likakufuru. Kwa hiyo kundi la walioamini wakamfuata kila mtume katika mitume waliopita mpaka huyu wa mwisho. Hawa ndo Allah akaleta aya hiyo akawaambia, umma wenu nyinyi watu mnaowafuata mitume ni umma mmoja, wa ana rabbukum, na mimi ndiye Mola wenu. Bimaana Allah ndo katuma mitume wote, ndiye aliyeleta vitabu akawapa hao mitume wote. Malengo ya kuletewa vitabu na mitume ni yale yale mamoja, ni kwamba watu waache kuabudu vitu vya kupanga, wamwabudu Mola aliyeumba. Kwa hiyo umma wa watu waliowafuata mitume ni umma mmoja. Kwa sababu hiyo ndo maana utakuta katika Qur'ani kuna aya nyingi zaidi ya 19. Aya nyingi sana zinahimiza umoja wa waumini na zinakataza mifarakano. Zinahimiza umoja wa waumini na zinakataza mifarakano. Kioja kilioje na kituko cha mwaka kukuta ndani ya waumini wenyewe kuna watu wanaoshabikia hii mifarakano na wanaokataa umoja. Ni kituko, ni hatari. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa rasulahu, enyi waumini. Asema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wa atiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Enyi waumini, mnapokabiliana na maadui zenu Maadui wa waumini ni makafiri ambao wao wanapenda zaidi dunia kuliko akhera. Akhera hawaamini. Na kama kuna waumini wakashika dini yao, waumini kushika dini yao ni kikwazo cha wale wanaopenda dunia yao. Kwa hiyo hawa ndo wanaokuwa mahasimu mara zote, hawa ndio wagomvi. Na kama kuna mitume ambao walifikia kiwango wakapigana vita, walipigana vita na watu hawa maadui, sio ndani ya imani wenyewe kwa wenyewe. Sasa waumini walikuwa wanaonywa na kusikiliza maelekezo ya hawa makafiri, maadui wa Allah na maadui wa waumini na imani. Akawaambia, msije mkakubali kugawanywa, kufarakana, mkazozana wenyewe kwa wenyewe. Mkikutana na maadui zenu, kama wanakuja kwa vita vya kimijadala, vita vya maneno, muwe makini, muwe na hoja za kujibishana nao kwa maneno, wala msiwaanze kuwachokoza, lakini msikubali dhulma zao watakapokufanyieni. Vita imeidhinishwa kwa wale ambao wanakuja kivita, wanaanza wao. Waumini hawajaambiwa waanze vita, watengeneze mazingira ya vita, kwa sababu dini yao haimwingilii mtu mwingine. Dini yao waumini inasema la ikraha fi dini, hawalazimishi watu kuja kwenye dini. Wale wenyewe walioikubali dini wawe huru kuishi kwa mujibu wa dini yao, watekeleze maagizo ya Mola wao, wala wasimbughudhi mwingine anayekataa. Kwa hiyo wakija na vita ya maneno, mnatakiwa na nyinyi muwe na hoja, mukabiliane nao kwa maneno, kujibu hoja zao. Wakija kwa lugha kwa vita ya kuvuruga mila na utamaduni wenu, mnatakiwa muwe na nguvu ya kujilinda, muhifadhi mila na utamaduni wenu, maana dini ni mila, kama Allah alivyosema, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika na wewe hapa duniani Mayahudi wala Manasara mpaka uache mila yako ufuate mila yao. Ukifuata mila yao washakuteka tayari, wamekushinda. Nyinyi mna mila yenu, mnatakiwa muilinde, muienzi, ndio itawale maisha yenu. Sasa wakija kuvuruga mila yenu, muwe makini kuilinda na kuihifadhi mila yenu. Mwisho wakishindwa kwa vitimbi mbalimbali, tena wakianza sasa mambo ya kushika silaha, na nyinyi msiwe nyuma, mtapaswa mjitetee. Kwa hiyo Waislamu hupigana kwa kujitetea, hawaanzi wao fujo wala hawampigi mtu kwa sababu ya ukafiri wake. Anapigana, karuhusiwa apigane kwa kujitetea anapodhulumiwa. Sasa basi, aya zote nilizozisoma zinawaambia waumini watanabahi kwamba wao wana utaratibu wamepangiwa wa maisha, wauenzi utaratibu huo, baada ya kuuamini moyoni wautie kwenye utekelezaji. Wakifanya hivyo wamefaulu, ndo wanaambiwa mwisho hawatakuwa na hofu wala huzuni. Lakini watakaporegea wakaacha kuitia hiyo imani yao kwenye matendo, basi watazidiwa na maadui zao, na watakapozidiwa na maadui zao itakuwa wameshahama kwenye mila yao na wamehamia mila nyingine, na wakifa hivyo hawatokufa vizuri, hawatopata hayo maneno ya bishara, Allah takhafu wala tahzanu, hawatoyapata, kwa sababu kama umekufuru kwa kutokujua ndo ushakufuru. Huna dharura ya kwenda kujitetea kwamba mimi nilikuwa sijajua, nilifikiria ni sawa. Ukifa umekosea, ndo umekosea kweli kweli. Unatakiwa uwe makini kuhifadhi kile ambacho unapaswa uishi nacho. Ukikitupa japo kwa bahati mbaya, ndo ushakitupa, hakiwezi kukusaidia tena. Ayuha alikhwatul amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا عزيز يا غفور. ربنا اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ربنا متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، إنك أنت العزيز الكريم. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.